So watu wengine wanaulizaga kuhusu kwenye nini, kwenye kutoa. Kwenye kutoa unatoaje ili hela yako ikifikia pale unapojiunga, unapotoa ile shilingi 13,000, unapotoa ile shilingi 13,000 unakuwa unajisajili, yani unakuwa na username, unakuwa pia na namba ambayo umejiungia kule, then una screenshot na ile message ambayo imerudi sasa ya muamala, then unakuwa unawatumia, then kule wanakuwa wana connect moja kwa moja ile namba ili kipindi cha wewe sasa kulipwa unakuwa upati tabu. Sasa baada ya kufanya hivyo kwenye kutoa, sasa unakuja tu hapa kwenye withdraw. Withdraw hapa kuna sasa hapa unakuwa na hela nyingi, unachagua ni withdraw wapi, kwenye balance, ni withdraw kwenye vile ambavyo nimeangalia YouTube nimelipwa, ni withdraw kwenye Trivo, ni withdraw kwenye blog, ni withdraw kwenye history. History ndio vile vitabu nini. Kwa hiyo kama ukisema withdraw kwenye balance, withdraw kwenye balance hapa, ukisema withdraw kwenye balance wanakwambia kabisa toa muamala in TZS. Ina maana hapa unaandika sa balance ambayo upo nayo. Mi balance mimi nishatoa, balance yangu ni ndogo, siwezi kutoa tena, so nitashindwa kuwaonesha. So unaandika labda kama unataka, kama kwenye account yako hapa una kama labda shilingi ngapi, kama tuseme hivyo umepata 100,000, 100,000 wao wanataka ibaki kama shilingi ngapi, kama 500 hivi au buku. So unaweza ukawa unatoa tu laki elfu tisini na ngapi, labda 90,000 tu, hiyo 10,000 nyingine ukaacha kwa ajili ya kuendelea kucheza. Tunaendelea kucheza kutoa 90,000, ukisema withdraw, kama ipo hela watakwambia bana, umetoa shilingi fulani fulani, hela yako itafika baada ya muda fulani muda fulani ya. So umeona hapa huwezi kutoa, mimi sina hela, sina hiyo hela ya kutoa, nishatoaga. So hivyo ndo kutoa. Ina kingine ambacho alikuwa anauliza, kingine kizuri hiki hapa, pay for client. So unaweza pia ukamlipia mtu hiyo shilingi 13,000, kama labda yeye bana, mimi sina au nitakulipa nikishapata. Unaweza ukamlipia pay for client. Na maana hapa unaandika username yake. Sasa mfano huyu jamaa huyo, unaweza pia ukamlipia hiyo 13,000, unamlipia kwenye akaunti yake fresh, yanakuwa anafanya kazi kama maelewano yenu sasa. Kitu kingine hapo kwenye kumlipia hapa, namba yake itakuja, then kiasi ambacho kinatakiwa kiwepo ni hela ya Kitanzania hii 550, ambayo sio sasa kama na shilingi ngapi, sasa na 13,000 ya Kitanzania. Then hapo utaandika namba yako. Mimi kwa vile natumia M-Pesa hapa ndo wameniambia tu enter your M-Pesa number. So kama unatumia Tigo Pesa then hivyo hivyo utakwambia. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya pia, unaweza kudeposit. Kila mtu anaelewa jamani, kudeposit. Unaweza kudeposit hivyo hivyo. Minimum ya kudeposit ni shilingi 20 ya nini ya Kikenya, una deposit lako fresh. Kitu kingine ni hivyo tu, watu wana make hela mtandaoni. Weka tu kusema oh, sijui utapeli, sijui nini, sijui nini. No, watu wanatengeneza hela bana. Ya, natumaini kama umeelewa, umeelewa. Kama hujaelewa, labda una kitu cha kuuliza, fresh. Linki kwa ajili ya linki wewe nitafute tu, mimi nitakupa linki na nitakuelezea zaidi.